Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako cha Street Dawa, kipindi maridhawa, kipindi nambari moja kwako, kipindi pendwa kwako. Na hii leo tupo hapa maeneo ya Mbande. Eneo hili hufahamika kama Mbande, linalopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Na leo nitaenda kuuliza swali ambalo linahusiana na kile kinachotrendi katika mitandao, si kitu kingine, ni mashindano yanaandaliwa na taasisi ya Al Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Mashindano hayo huwa ni mashindano makubwa. Mashindano hayo hufanyika uwanja wa Taifa, na mwaka huu yatafanyika uwanja wa Taifa, na tarehe ya mashindano hayo ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na swali letu la leo litasema hivi. Swali letu la leo litauliza, taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaa mashindano makubwa. Je, mashindano haya hufanyika wapi na kwa mwaka huu yatafanyika tarehe ngapi? Nyuma yangu kuna bango lenye majibu, tukaone, je, wakazi wa Mbande wanafahamu, wanajua? Tayari nimewaambia watazamaji wangu jibu, lakini sambamba nanyi watu wa hapa jibu liko nyuma yao. Mimi na wewe tayari tushafahamu. Ngoja tuvuke barabara, tuangalie. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama tu.
Bana, taratibu barafu hilo.
Usijali, usijali.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mudathir Azizi Hamisi.
Mudathiri, subiri kidogo basi. Unaonekana duniani uko washajua kama we mtu wa miwa hodari.
Sawa sawa, usijali. Ndio.
Kipindi ya One Street Dawa, maswali mtaani.
Ndio.
Tunauliza maswali ya kidini.
Inshallah.
Ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa uadhibiwe bana. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini Kishki TV muona leo iulize swali ambalo mtaani huko ni gumzo, mtandaoni ni gumzo, kila sehemu.
Ndio.
Sio lingine, ni mashindano makubwa yanayoandaliwa na taasisi ya Al Hikma Foundation. Je, mashindano haya ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al Hikma Foundation yanafanyikaga wapi na mwaka huu yatafanyika tarehe ngapi?
Ndio. Yanafanyikaga uwanja wa Taifa na mwaka huu yatafanyika uwanja wa Taifa tarehe 17 mwezi wa 4
Mwaka gani?
2022.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bwana, njoo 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 ushuhudie kwanza. Hata nimekwambia ukipata unapata nini?
Napata zawadi.
Wewe unaamini kama zawadi ipo?
Naamini ndio someni.
Aya, sawa. Njoo basi, mwambie aje akabidhi. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Abubakar.
Abaka, njoo bana. Mimi sisi Kishki TV haina longolo. Shika hii bana. Mpe afungue, mpe afungue. Fungua hapa. Fungua ndani uone kuna nini. Ulikuwa una hesabu. Ulikuwa una hesabu nayo. Fungua bana. Hesabu ngapi?
5000. 5000.
Mwambie mtazamaji asije akaona kama umezugu.
5000 hii. Naona 5000 naiona hii? Hii hapa.
Ulikuwa na mahesabu nayo hiyo.
Nilikuwa sina hesabu nao kabisa ni. Tangia kuamka asubuhi.
Sasa unamwambia nini mtazamaji Mtanzania popote alipo duniani kuhusu siku hii kubwa? Kwanza ushawahi kwenda uwanjani mara ngapi?
Nishae kwenda. Nishae kwenda kama mara mbili.
Je, hii uone kwamba tuombe hii ndio iwe sikukuu yetu wa Tanzania, nikifika siku ndio ya kukutana Waislamu pale majambo yetu.
Jambo la kheri sana ikiwa yani jambo la kheri sana kama ikitokea ikafanyika ikawa hivyo. Kwa maana siku yetu.
Mwaka huu una ratiba ya kwenda, utakuwa busy.
Mwaka huu nao ndio maana mpaka siku nikaifahamu.
Siku iko kichwani.
Siku ipo kichwani, ni siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 4 2022.
Bwana uko vizuri. Nimekupongeza bwana, weka mfukoni. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Bwana Mudathir Azizi, ukija hapa Mbande ukitaka juisi safi kwake, tarehe iko kichwani, siku iko kichwani.
Mudathir Azizi Hamisi. Ndio.
Wewe utaondoka utaenda saa ngapi ngapi?
Mimi wamesema saa 12 kamili. Kwa saa 11 baada ya swala alfajiri mimi naanza safari ya kwenda Taifa.
Allahu Akbar. Haya ni maandalizi.
Hawa watu wako tayari wanasubiri siku hiyo. Huyu ashajibu na ndo mtu wa kwanza. Tumeanza na baraka, watu wa Mbande kajinyakulia zawadi. Ngoja tuone na wengine wanafahamu, tuendelee kuungana. Mtazamaji, kama nilivyokujuza, bado tupo Mbande na hapa niko na sahibi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Salama.
Salama. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abdalla Eli.
Abdalla Heri. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu tu, sawa?
Ndio, ndio.
Lakini swali letu la leo litajikita katika jambo ambalo mtandaoni lina trendi, mitaani lina trendi. Taasisi ya Al Hikma Foundation huwa inaandaa mashindano makubwa. Kwanza hilo unajua?
Ndio najua.
Mashindano sio ya kula, ya Qur'an.
Ya Qur'ani.
Sasa nataka utuambie mimi na mtazamaji, je, mashindano hayo yanafanyikaga wapi na mwaka huu yatafanyika wapi na ni tarehe ngapi? Wapi pesa unaangalia huko bana, nataka kuambiwa.
Bado sijapata, sijasikiliza vizuri.
Swali nirudie. Swali linasema hivi, taasisi ya Al Hikma Foundation huwa inaandaa mashindano makubwa ya Qur'an. Nadhani nasikia kule. Ah, tulia sasa bana, tulia usiharibu bwana. Unanielewa? Sasa swali langu linasema hivi, mashindano hayo mwaka huu yatafanyika wapi na ni tarehe ngapi?
Yatafanyika katika viwanja vya Chamazi. Na tarehe ndo sijajua tarehe ngapi.
Anasema yanafanyika Chamazi, tarehe hajajua, si ndio hivyo?
Ndio.
Haya, ngoja mtu msikie mwingine. Huyu nampa ofa, sijamuuliza swali. Njoo. Njoo bana, wewe nakupa ofa, wewe zawadi upate wewe bana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ahmad Juma Mponda.
Ahmed Juma Mponda. Sasa sikiliza swali, nampiga Mponda, nimpe zawadi akipata au? Au wewe unamsaidia au zawadi unaitaka?
Wewe mwenyewe ukiamua mwenyewe kama unajua kuniuliza swali unipe zawadi, wewe nipe tu zawadi.
Mimi najua kama zawadi jibu nalijua.
Hamna, wewe uliza swali lako mimi nijue. Sijajua ile swali lenyewe uliouliza.
Swali letu linasema taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaa mashindano makubwa. Wewe ushawahi kusikia mashindano makubwa zaidi ya haya? Kwanza sio Tanzania, duniani ushawahi kusikia?
Mashindano najua yote, taasisi ya Hikma, kuna taasisi ya Sheikh Kapolo
Sasa swali letu linasema taasisi ya Al Hikma Foundation mashindano wanayoandaa kwa mwaka huu yatafanyika wapi na ni tarehe ngapi?
yanafanyika uwanja wa Taifa tarehe 17 mwezi wa 4
2021.
Na 22
Sasa malizia bwana. Kwa hiyo umesikia bwana, yanafanyika wapi?
Taifa, uwanja wa Taifa.
Uwanja?
Wa Taifa.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4.
Tarehe ngapi?
Tarehe 10 na
Mkumbushe.
17.
Tarehe 17 2022. Kwa kuwa huyu bwana kapata na sisi hatuna longolongo. Ukipata unapewa nini?
Zawadi.
Zawadi. Mimi nataka wewe ulioshindwa umkabidhi zawadi. Lakini kabla hujamkabidhi zawadi, wewe utakuja siku hiyo?
Nitakuja.
Ushakwenda kwenye mashindano haya ya uwanja wa Taifa?
Nishai kwenda.
Wewe ushakwenda?
Nimeshaenda wakati wa kuja mgeni rasmi Sheikh nani Sudes.
Ulienda?
Ndiye.
Basi mwaka huu utakuwepo.
Mwaka huu utakuwa mtihani kidogo, niko kwenye biashara hapa.
Acha biashara siku moja idhuru bana, kwa ajili ya Qur'ani. Ile ndo sikukuu yetu wa Tanzania.
Nitaisikiliza kwenye redio.
Kwenye redio mambo huko Tanzania. Redio Imani. Haya bwana. Sasa wewe mkabidhi zawadi huyu bwana. Mkabidhi. Fungua, vijana wanasema fungua hapa. Ngoja bwana. Bana eti tulia bana, hamna hesabu. Huyu mjanja huyu bwana katoa 2000 peke yake. Zipo nyingi bwana. Shilingi ngapi?
5000. 5000.
Hebu hesabu umuoneshe mtazamaji, unatazamwa duniani. Mbili hiyo.
8,000. 8,000. 1,000 wa 5,000.
Hiyo. Yaani anaongea Kiarabu bwana, kapita Dubai. Hiyo ni 5000. Huyu ni Mwarabu wa Mbande. Au unasemaje sasa? Sasa kuna Watanzania wanakutazama, watu duniani mbalimbali. Unawaambiaje kuhusu siku hiyo, sikukuu pekee ya hapa Tanzania ambayo tunafurika kweli kweli Uislamu? Unawaambiaje kuhusu hiyo siku? Je, ni ya kukaa kweli ukakubali kuhadisiwa?
Hiyo unabidi ukae na sisi tupate changamoto na sio kuhifadhi Qur'ani, Qur'an tukufu. Na maana kila nyumba yenu moja, familia yenu moja ndio atakuokoeni kimaisha kwenu. Kwa sababu mpaka kwa mtu huyu mmoja alihifadhi juzuu yote 30.
Sasa mimi kwa kuwa hawa watu hapa kijiweni wamesema zawadi umempa huyo, huyu mbona hujampa zawadi? Nakupa swali la upendeleo. Ukilipata mimi nakupa zawadi ya kwangu mimi. Mshindi wa kwanza kwenye mashindano ya mwaka huu anachukua zawadi gani? Bana tulia, tulia bwana. Anachukua zawadi gani?
Sijajua anachukua zawadi gani.
Wewe unaweza kumsaidia uchukue zawadi? Haya, msaidie.
Milioni 20.
Anachukua milioni 20.
20.
Atuongee ukweli. Ushai kuziota hata kwenye ndoto? Kuziota tu.
Bado.
Unaota buku mbili tatu. Haya bwana, asanteni. Mpenzi mtazamaji, bado tupo Mbande, tunaendelea kuwasikiliza watu wa Mbande. Ndugu yetu hapa ashajinyakulia 5,000 na jua kali hili, taratibu kabisa naenda kunywa juisi. Hapa vijana tayari washaanza wanataka mgao upite. Wacha mimi niende mbele. Mpenzi mtazamaji, na hapa tupo stendi ya Mbande, si ndio bwana? Asalamu alaykum. Njoo bwana, sheikh wangu, vipi hali?
Shie mtihani kwanza.
Sio mtihani, subiri basi usikie.
Haya ni kwenye skrini noma. Skrini noma kuonekana.
Hamna noma yote bwana, njoo bwana. Unatazageuka bwana sheikh. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu.
Vipi hali?
Heri kabisa.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sheikh, mbona unayumba yumba bana? Tu basi simama hapo.
Naam, naam.
Vipi hali?
Heri kabisa.
Bwana wewe mwenyeji wa hapa hapa Mbande?
Hapana, sio sana.
Wewe mtu wapi?
Mimi mtu wa Tabata.
Tabata.
Naam, naam.
Haya, sasa kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Lakini leo Kishki TV imeona iulize swali ambalo ni gumzo mitandaoni. Sawa sawa, lakini pia mtaani. Na swali lenyewe linasema hivi, taasisi ya Al Hikma Foundation, sawa sawa, inaandaa mashindano makubwa ya Qur'an. Je, mashindano haya yanafanyikaga wapi na mwaka huu yatafanyika wapi na tarehe ngapi?
Sawa sawa. Haya mashindano huwa yanafanyika katika uwanja wa Taifa. Ila kwa mwaka huu sijazingatia kufuatilia kwamba yanafanyika mwezi gani na tarehe ngapi.
Kwani wewe una smartphone?
Hapana, sina smartphone.
Radio usikilize?
Da, kiukweli pilika pilika zenyewe ziko bize bize kwenye.
Maana Tanzania sasa hivi jambo ni hilo, wewe una taarifa, si unaona jambo nyomi ile inakuwa uwanja wa Taifa.
Ni kweli kabisa.
Wewe ushawahi kwenda pale?
Ah, nishahudhuria zaidi ya mara tatu mara nne.
Nyomi lipo alipo?
Nyomi la kufa mtu tena. La kufa mtu.
Sasa unakosaje kujua? Ngoja, ngoja bana, huu bana, ngoja subiri hapo hapo. Sio salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama.
Usikimbie bana, mbona kimbia? Swali nadhani umelisikia. Lakini kabla hatujaendelea, mimi naitwa Ismail Mohamed. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hamdani Isa Mashurano,
Hamdani Isa, mkazi wa hapa hapa Mbande, sio?
mkazi wa hapa hapa Mbande.
Haya, kama ulivyosikia swali letu linasema taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaga mashindano makubwa. Sawa sawa. Je, mashindano haya mwaka huu yatafanyika wapi na tarehe ngapi?
Mashindano yatafanyika pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa.
Ambapo hatoki mtu pale.
Toki mtu. Yeah. Ila tarehe kidogo nitakuwa nimeisahau.
Unasahau jambo hilo, jambo hilo ndo moto hapa mjini sasa hivi.
Yeah, na.
Sasa zawadi unaiacha hivi hivi?
Zawadi naiacha hivi hivi.
Mpenzi mtazamaji, bwana Hamdani bado hatujalisikia jibu lake. Bwana njoo na yeye, njoo, mbona unanikimbia? Ngoja tumsikize. Asalamu alaykum. Unacheka tu bwana. Mpenzi mtazamaji, bwana Hamdani, sasa mimi nataka nikwambie. Wewe pale barabarani si unaendaga pale?
Ndio naendaga.
Kuna bango kubwa la
Kuna bango la Sheikh Kishki nimeshaliona, watu nyomi. Nalipokea vizuri.
tarehe iko pale pale.
Yeah.
Ni tarehe 17 mwezi wa 4. Hiyo nataka usave kwenye alarm kabisa. Ikifika siku simu inaita vibration kali nini. Au wewe kwanza unalizungumziaje hili jambo analofanya Sheikh Nuruddin Kishki, Waislamu wanakusanyika hivyo? Hautamani siku moja kwamba hii ile iwe ni siku yetu kama sikukuu, sisi wa Tanzania tunakutana pale tunawasikiza masheikh wetu, utamani?
Kusema kweli natamani sana, yani namshukuru Mwenyezi Mungu akinijalia siku hiyo lazima nitafika taifa. Lazima nifike taifa nikaangalia mashindano ya Qur'ani tukufu.
Basi bwana, mimi nakukaribisha. Ukifika pale utaniona na mimi nitakupa nafasi ya kumsalimia Sheikh Nuruddin Kishki. Mpenzi mtazamaji, bado nipo Mbande, tunaendelea kuwatafuta na wengine, bado tunawatazama watu tofauti. Sasa tuvamie kwenye kibajaji, kwenye kibajaji hapa. Sheikh, assalamu alaikum. Vipi hali Sheikh? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Bana, vipi hali yako?
Safi, nashukuru Mungu bwana.
Bana, mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Lakini wewe tutambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Juma.
Abdallah Juma. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa bana tunaelimishana. Kuna jambo ambalo lina trend mitandaoni, mitaani, kila sehemu. Tukaona leo ndio lile swali letu. Taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaa mashindano makubwa, sawa sawa, ya Qur'ani, lakini sio mashindano ya kula
Wa.
wala kuvaa. Swali letu, je, mashindano haya yanafanyikaga wapi na mwaka huu yatafanyika wapi na ni tarehe ngapi?
Daki. Hapo mtihani anafanyikaga Diamond. Kibli.
Diamond Jubilee, eh?
Sijajua sasa inakuwa tarehe ngapi.
Tarehe ndio hujajua.
Sijajua.
Kwani ushawahi kwenda hayo mashindano?
Niliwahi kwenda.
Hebu ngoja tumsikize, usiondoke bwana. Wewe cheka, umelisikia jibu. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abdullahi Ali.
Abdullahi alisikiza vitu sasa. Hayo umesikia swali, si ndio? Haya, tupe jibu.
Mashindano yatafanyika Taifa tarehe 25.
Mashindano yanafanyika ukisema taifa hapa penye
Taifa Benjamin Mkapa. Tarehe 25
tarehe 25
ya mwezi wa 5 ne.
mwezi wa 5.
Yeah.
Bana wewe bana, sikiliza, sogeni hapa pole pole. Bana, nyote mmekosa tarehe ya mashindano, alafu jibu liko pale barabarani. Nyie mjiangalia kwenye ile bango, hamjaliona ile bango la Sheikh pale barabarani pale njia kwenda Kisewe?
Yaliona. Si kazi tunafanyia ndani?
Basi pita pale, angalia mashindano ni tarehe 17 mwezi wa 4 2022, uwanja wa Taifa. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa Mbande. Leo Mbande hatuondoki mpaka kieleweke, ingawa kishaeleweka, lakini cha ajabu na cha kushangaza, wengine mtu jibu liko juu yake, lakini bado jibu halijui. Tuendelee kuungana. Bana ustadhi, salamu alaikum.
Sawa.
Vipi hali?
Kwema kabisa.
Geuka kidogo ndugu yangu. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hamisi.
Bwana Hamisi, geuka kidogo. Unatazamwa kote duniani. Kishki TV ndio ipo hewani. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa tunaelimishana. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Bwana Hamisi, si ndio?
Ndio.
Swali letu leo litajikita kwenye jambo ambalo ni gumzo sasa hivi mtaani. Taasisi ya Al Hikma Foundation huwa inaandaa mashindano makubwa ya Qur'an. Si unajua hilo?
Nalifahamu.
Swali letu sasa, je, mwaka huu yatafanyika wapi na ni tarehe ngapi?
Ndio. Hapana shehe wangu, hilo silifahamu.
Ufahamu?
Hilo silifahamu.
Kwani wewe Mbande mgeni hapa?
Sio mwenyeji kivile.
Barabarani pale huwa unapita,
Barabarani huwa kanapitaga.
kuna ile bango ambalo likawekwa Sheikh Kishki leo, umemwona
Barabarani limekuwa sehemu gani?
pale barabarani njia kwenda Kisewe hapo tu gari zinakatakata kona hapa zinaingia stand, hujaona pale bango?
Hapana, sijabahatika kuliona.
Basi huwa unaangalia juu sana, mara nyingine kuna vitu hela zinadondoka kutoka juu nini, kuna mawe pia, usiangalie chini peke yake, sawa bwana?
Sawa, nimekuelewa.
Haya bana, ngoja tumsikize mzee wangu hapa. Mzee wangu katulia kabisa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali?
Njema kabisa.
Bwana, mimi naitwa Ismail Muhammad kutoka Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi jina langu Alwatan kabisa au maarufu naitwa Kodundu, ila jina langu la kuzaliwa naitwa Saleh Said Makuburi.
Swaleh Saidi Makbul, ila maarufu
Mr. Kudunduliza.
Mr. Kudunduliza. Bana, wewe ni mzee wa bajeti kali nini?
Inawezekana.
Au ndo maarufu kwa vibubu hapa. Kipindi ya One Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Lakini leo swali letu limejikita kwenye jambo ambalo ni gumzo. Vijana wenyewe wanasema mtaani, mitandaoni kote.
Taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaga mashindano makubwa ya Qur'an. Kwanza wewe unajua hilo?
Na ninasikiaga hiyo.
Haya, mwaka huu yatafanyika wapi na tarehe ngapi?
Kwa kweli kwa mwaka huu sijajua hilo. Sijajua kwa mwaka huu.
Ila wewe ushawahi kwenda hayo mashindano?
Sijawahi kwenda, ila huwa ninasikilizaga sana pale wanapokuwa wanashindanishwa. Mwaka jana walikuwa wanashindanishwa hapo. Kuna kijana yule sijui katoka kitu kama nchi za magharibi huku, nchi Niger, yeye akashinda yule mtoto nilikuwa nasikiliza.
Niger. Sasa bana, wewe hiyo siku utakuwa una watoto? Beba watoto njooni pale, waambie wanangu nataka muhifadhi kama yule nene. Unajua Qur'ani inalipa bwana.
Najua.
Hivi wapi unaweza ukaenda ukakaa dakika 10 tu ukapata milioni 20? Wapi nitajie? Yaani ukae tu.
Kwa hapa hakuna.
Ila pale mtu anaenda anasoma tu dakika 5 ngapi amechukua milioni 20. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Tuongee ule ukweli, wewe milioni 20 wewe hata kuiota tu kwenye ndoto mzee wangu tayari.
Niko
Kuiota ile milioni 20 na ule wingi wako. Unajua milioni 20 kubwa.
ni nyingi sana.
Kuiota mimi kwenye ndoto sijawahi kuiota kutokana mimi naota 500, 1000, 3000.
Sijawahi kuiota hata
Wewe mzee wangu ushawahi kuiota hiyo?
mimi sijawahi kuiota zaidi ya 500,000 ndo nishawahi kuota nimeokota yani.
Sasa mwaka huu mshindi wa kwanza anachukua milioni 20.
Sawa sawa.
Sasa tujitahidi twende mashindano bana, ni uwanja wa Taifa almaarufu kwa Mkapa, pale ambapo kuna watu wanasemaga hatoki mtu pale.
Atoki mtu.
Au na wewe ndo wale wale.
Hapana, hao tena.
Tuache huko bana, au huko tuache bwana. Ehe, alafu tarehe itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Sawa.
Sawa.
Sasa mimi nakupa wewe kama Muislamu, baba yetu, mzee wetu, waalike watu waje siku hiyo kwa wingi. Maana ndo sikukuu yetu Waislamu.
Hamna tabu, hamna tabu.
Waalike.
Kila laheri. Na nawaomba Waislamu wote nchini siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 tuhudhurie kwa Mkapa. Kila laheri.
Tuje tuangalie Qur'ani inavyosomwa kiufundi. Na mtu anachukua, unajua kuna pesa, kuna fedha. Ile ni fedha. Yale mafedha.
Mtu anatajirika mara moja.
Mengi bwana. Mara moja ndio ile unalala maskini unaamka.
Unaamka boss tajiri.
Bwana umesikia bwana, umesikia bwana Mnuba, unalala maskini unaamka tajiri.
Kweli kabisa.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo Mbande. Hebu tumsikilize mama. Mama, asalamu alaykum.
Salama.
Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Mamangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sada Waziri.
Sada Waziri. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa tunapeana elimu. Sawa mamangu?
Nakusikia, sawa.
Haya, swali letu la leo litauliza hivi. Taasisi ya Al Hikma Foundation huwa inaandaa mashindano makubwa ya Qur'an. Je, mashindano haya mwaka huu yatafanyika wapi na tarehe ngapi?
Kwa kweli hilo sijajua.
Ila mashindano ya Qur'an wewe unafuatilia mama?
Huwa nasikia matangazo lakini sijafuatilia vile.
Sasa mwaka huu utaenda? Mimi nikishakueleza siku na tarehe utaenda?
Inshallah Mungu akinifanyia wepesi nitaenda.
Uje uangalie vijana, watoto, wajukuu zako wanasoma mama, wanachukua milioni 20, milioni 20 ndogo mama.
Nyingi sana hiyo.
Unajua ni kitita.
Kabisa kabisa.
Sasa mashindano yatakuwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022 na mshindi wa kwanza milioni 20 mama.
Inshallah.
Haya, kwa heri mama. Mpenzi mtazamaji, bado na kwa mbali naona mashekhe wale. Bana, msinikimbie mashekhe. Msinikimbie. Salamu alaykum. Vipi hali?
Safi kabisa.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Musa Hamadi.
Musa Hamadi. Kipindi ya One Street Dawa. Maswali mtaani, unaulizwa swali. Ukipata unapata fedha, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Swali letu la leo linasema hivi. Taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaga mashindano makubwa. Yaani ukisikia makubwa ni makubwa kweli bwana. Sasa lakini sio mashindano ya kula au ya kuendesha magari, mashindano ya Qur'an. Sasa na mwaka huu ameandaa tena. Je, mashindano hayo yatafanyika wapi? Na yatafanyika tarehe ngapi?
La, tarehe sijui.
Ila anafanyika wapi?
Nadhani uwanja wa Taifa.
Ushakwenda wewe bwana?
Ah, nishaenda sana.
Sio kuangalia mpira, mimi nakusudia mashindano ya Qur'ani.
Nishaenda.
Mara mwisho kwenda mshindi alikuwa kutoka nchi gani?
Ah, nimesahau.
Umesahau, mambo mengi kichwani. Sasa mimi bana nakwambia Mashindano yatafanyika tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Sawa sawa bwana. Utakuwepo?
Inshallah
Maana watu wengi watakuwepo, mimi mwenyewe nitakuwepo, wewe je?
takuwepo inshallah.
Inshallah Allah tupe uzima. Lakini kitu kingine, wewe unajua mshindi wa kwanza anachukua shilingi ngapi?
Sijajua bado.
Milioni 20. Wewe unaiona ndogo hiyo?
Nyingi sana shehe.
Tuongee ukweli, ushashika.
Bado.
Mimi mwisho niliota sijui tumeuza nyumba, mwisho hiyo milioni 20 afu sikupata. Wewe vipi, ushawahi hata kuiota?
Bado shehe wangu.
Hujaota milioni 20?
Bado.
Unaota jerojero nini? Haya bwana Shaka, asante. Mpenzi mtazamaji, hii yote ni furaha ya kuelekea siku hiyo ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Kiukweli ni siku ya kipekee, kiukweli ni idi ya kipekee kwetu wa Tanzania. Ni siku ya kujivunia, ni siku ya kufurahia. Unakosaje? Unaanzaje kukosa siku hii? Vijana mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wakipambania fedha ya maana. Unajua kuna fedha na fedha ya maana. Milioni 20 ni fedha ya maana. Ndani ya dakika 10 mpaka 20 unajishindia milioni 20 bila jasho, bila tabu. Tupo Mbande na swali letu ndo hilo, lakini mpaka sasa nimebahatika kupata washindi wawili. Hebu tuangalie mwingine, kisha kwa kuwa muda sio rafiki tena tutatamatisha kipindi chetu. Bwana sogea sogea huku barabarani, usicheze barabara bwana, hatari wewe.
Sasa
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
naitwa Hasani Asmani Mtego.
Halifa au Khalifa?
Eh.
Sasa kipindi ya One Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa bana tunapeana elimu. Sawa bana?
Sawa sawa.
Zawadi ya noti, mpunga.
Sawa sawa.
Bwana usije kumgonga kameramani wangu bwana. Sasa sikiliza. Swali letu la leo linasema hivi. Taasisi ya Al Hikma Foundation inaandaga mashindano makubwa ya Qur'an, sio mashindano ya kula bana, ya Qur'an.
Mashindano
Sasa mashindano haya mwaka huu yatafanyika wapi na itakuwa tarehe ngapi?
mwaka huu yatafanyika, hiyo kweli nimesahau kidogo.
Au kofia nzito imeondoa.
Sio nzito. Siku ile nilienda katika mashindano fulani alifanyika Azam hapa. Walitangaza siku ile, sema kidogo nimegafilika.
Au ila unajua.
Najua.
Basi mimi
Yanafanyika na mwezi mtukufu, na mwezi mtukufu.
naanza kutajia eneo, wewe utamalizia tarehe sawa?
Sawa sawa.
Uwanja wa Taifa.
Hata tarehe bado sijakumbuka. Tarehe
Basi mimi nakupa jibu. Mashindano yatafanyika tarehe 17 mwezi wa 4 2022. Sehemu ni uwanja wa Taifa. Mshindi wa kwanza sasa ndo hatari. Anachukua zawadi yako unajua.
zawadi yake sifahamu.
Naogopa kusema hapa tunaweza tukakabwa. Bwana nakwambia kweli. Mshindi wa kwanza milioni 20.
Mshindi wa kwanza alichukua milioni 20.
Ndogo hizo.
Hizo nyingi.
Hebu tuongee ukweli. Nitajie mashindano yote ambayo yanampendeza Mungu, utaenda ushindane, alafu dakika 5 tu 10 uchukue hela yote.
Mashindano?
Ambao yanampendeza Mungu afu unaenda unachukua faster faster tu milioni 20. Yapo.
Hamna.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Kwanza ushawahi kwenda Taifa?
Taifa nishaikwenda.
Sio kwa ajili ya mambo yale, kwa ajili ya mashindano.
Nilikwenda.
Sasa nataka wewe kama kijana waalike wanaokutazama duniani, waalike sasa hivi.
Mimi naambia twendeni vijana tukashindana, tukazame mashindano mazuri, mashindano ya
Sogea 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 sogea.
mashindano.
Angalia huko, tazama huko bana,
Mimi naalika vijana wenzangu twendeni Taifa katika mashindano, tukazame Qur'ani inavyosoma, tujue Qur'ani ni nini, tujue elimu ya dini ikoje. Twendeni hiyo tarehe 17 mwezi wa 4, twendeni vijana.
Tarehe 17 bana. Kama ulivyomsikia ndugu yetu alivyosema, amemaliza kwa kutualika. Nami mtangazaji wako Ismail Mohamed nikwambie, siku hiyo unaikosaje? Siku hiyo unaanzaje kukosa? Yaani hata kama unaumwa, piga drip yako, njoo Taifa. Tukutane uwanja wa Taifa, tuwahi kwa mtetezi tarehe 17 mwezi wa 4 2022, tukaangalia kijana gani kutoka nchi gani ataondoka na milioni 20 kibindoni. Mimi nitakuwepo na cameraman wangu Hatibu Ayub atakuwepo. Wewe je? Wassalamu alaikum, mpaka kipindi kingine tena.
Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Kishki TV, nuru ya dini yako.